Nani huyo anagonga gari, bro? Who is this? Huyu Madam Mukulino anataka nini?
We toka hapo.
Hebu washa kamera, washa kamera.
Huyu nini anafanya hapa nyuma sasa?
Wachana naye, wachana naye. Yes, madam.
Nakuuliza
Mbona unagonga gari hivyo? Unataka kunifujia gari?
juu ninaona ni kwenda unaenda.
Naenda wapi? Si naenda kwetu.
Ulilipa nyumba lakini huyo mama hajanilipa bili ya maji na stima. Sasa nauliza unaweza enda aje mkiwa na deni yangu?
Mbona uko hivi, madam? Sasa si mimi nilikuuliza deni yote na ukaniambia.
Hapana. Hapana, ni lazima deni yote ikamilike. Uliniambia unalipa nyumba unakuja kulipa maji. Sasa hii ni kwenda unaenda.
Maji ni pesa ngapi?
Maji, bili ya maji.
Eh.
Labda tuende tuhesabu na huyo mama ndio tujue ni ngapi, ndio sasa tuelewane. Juu sijasoma lakini yeye anajua ni ngapi.
So unasema maji na stima.
Maji na stima.
Na mbona hukuniambia hivyo jana?
Nilikuwa nimekuambia ni wewe kama umesahau. Ni wewe ukumbuki.
Uliniambia mambo na maji? Si uliniambia 12,000 na nikakutumia.
Nilikwambia ukaniambia kwanza utalipa nyumba, after kulipa nyumba utakuja sasa tuongee mambo ya stima na maji. Sasa hii ni kuenda unaenda.
Unajua kama kuna kitu nachukiaga ni mtu ambaye wa kuruka deal.
Hapana.
Kwa sababu wewe tulikuwa tumeongea vizuri.
Hebu toka kwanza tuende tukasikizane na huyo mama. Saa hii unaongelea ukiwa kwa gari, hebu toka.
Sawa. No problem, madam.
Eh.
Twende tusikie anataka nini. Tu kama ni maji, si mimi nilimuuliza bili ya maji ni pesa ngapi?
Sawa. Tulikuwa jana tukamuuliza.
Ya nyumba ni pesa ngapi?
Eh.
Mbona sasa analeta mambo mengine?
Kama nasikia vibaya, anaona uko na pesa sana.
Si pesa, unajua kama ni bili wametumia pia nafaa nilipe, lakini mbona hakuniambia hivyo jana?
Ama twende.
Anyway, twendeni.
Hatuwezi enda juu ataleta kisirani kwa hao watoto.
Kwani usingefanya hesabu jana yote?
Hapana, twendeni.
Madam, hebu nikuweke hii nikusikie vizuri. Ati unasema nini?
Jana ulikuja ukaniambia unalipa nyumba.
Hapana, mimi nataka kwanza tuambie.
Leo ukakuja ukaniambia pesa ya maji na ya stima utanilipa leo.
Tusiende hapo. Aha.
Saa hii ni kuenda unaenda.
Aha.
Sasa unataka nifanye nini?
Unajua si kuenda naenda. Mimi nani amekwambia niko hapa?
Saa hii nataka tuende tusikizane na huyo mama. Unajua hata hiyo nyumba ya huyo mama iko na vitu zangu nyingi sana nilikuwa nimemwachia.
Aha.
Kwa hivyo hebu tuende kwanza tuongee, tusikizane ndio tujue hii ingine itakuwaje.
Na mimi naulizaje, madam, ni pesa ngapi? Unajua naweza lipa tu hapa na hiyo story iishe. Kwa nini unataka tuende?
We tuende tukaongelee hiyo mambo kwa nyumba. Sitaki tuongelee kwa barabara watu wakitusikia.
Ni sawa tu basi.
Mimi sitaki sasa. Sasa unataka watu sasa waze tuangalie hapa.
Twende direct.
Mimi tunafaa kwenda kazi nyingine. Sasa mbona
Sikatai, sikatai. Nyinyi mngekuwa mmejipanga na pesa, mkikuja mlikuwa mnajua tu hamjalipa maji na stima. Nyumba ndio mliniambia mnalipa jana, leo ni vitu vingine. Eh,
Sawa, tuende basi. Kama shida ni bili ya maji, Mungu ataleta njia na tutailipa tu.
tuende. Na ninaona kama umekuja wewe kunisubua. Tunasubuana na wewe sana. Sijui ni nini. Kutoka jana umenisubua sana. Eh?
Kwani nimekusumbua na nini, madam?
Umenisubua. Jui mambo yote hii mama nilikuwa nimemfungia nyumba ukakuja ukaniambia sijui nini nini.
Si nilikulipa pesa yako?
Sasa ona bado tunasubuana. Eh?
Kusumbua unamaanisha anakusumbua aje? Kulipa kusumbua.
Ananisubua. Unajua kitu ya mtu hustahili kusubuliwa.
Huku unataka kulipwa.
Si nataka sasa tumalizane na nyinyi leo, kama ni kwenda muende kabisa. Eh, nataka mimi munilipe.
Sawa.
Mkinilipa sina shida na nyinyi. Eh, huyu mama amenisubua na kama ningekuwa nikijua wacha nifikishe sasa hapo. Sitasema hivi ni juu nilikuwa nimemkodolesa hii nyumba yangu.
Okay, there's no problem.
Sasa ako wapi? Kadogo. Bibi.
Nashindwa kufungua kwako.
Nataka muingie. Sitaki hata mmoja abaki nje.
Yes, madam. Tumerudi tena. And you are sorry for coming back again.
Karibuni.
Yes.
Karibuni ndani.
Wewe mama, uliona vizuri tu usidage ukiniletea hawa watu. Si ndio?
Hapana.
Tuingie vitu zangu ndio nimekujia, biro yangu ya maji. Eh? Stima. Wewe kwa nini huko umesema mashida yako yote? Eh? Si ungekuwa umesema mashida yako.
Naulizaje?
Sasa wewe ulisema mashida yako nusu na ulikuwa unajua tu kuko na deni umebakisha.
By the way, kulibaki bili ya maji na stima.
Ilikuwa wewe unajua ilikuwa pesa ngapi juu ni wewe umetumia maji, ni wewe umetumia stima.
Maji ilikuwa how much?
Nimesema ni ngapi?
Stima ilikuwa 5K, maji ilikuwa 3 3000.
Uko sure pesa ni hiyo?
Mi najua ni
Nikiangalia mita bili ya stima itasoma hivyo.
Itasoma hivyo ukweli.
Unasikia? Jana alikuwa anajua ako na hiyo pesa yote, lakini hakumuelezea. Hakuwa amemuelezea mazida zake, alimuelezea nusu nusu.
Si hata wewe hukutueleza.
Nilimuelezea, ni nyinyi hamkushika. Nilimwambia.
Ni ma stress mama nani, mama Njeri.
Sasa shida yenye iko, unaona hata hii viti. Hii viti ni yangu. Hii viti nilikuwa nimemwachia na roho safi na ndio nimekujia. Ndio nataka saa hii.
Unataka hizi viti?
Nataka hizi viti. Na unaona vile ameharibu hii viti yangu. Hebu angalia. Hii inajiita kiti hii. Hii sasa, hii. Hii? Hii ni kiti. Umeharibu ukifanya nini? Nikikwambia ugharamike mambo ya kutengeneza hii kiti utaweza? Hii? Nakuuliza, nikikwambia hii kiti utengeneze, unaweza tengeneza hii kiti we mama?
Ni watoto waliharibu.
Si unajua unanibeba wana?
Siko kubeba wana, mama Njeri. Ni watoto.
Ni nini?
Understand tu, hebu ona hii age.
Nyinyi mkiangalia, si unaona huyu mama nilikuwa nimejitolea kumsaidia. Angalia ni tu vizuri. Huyu mama nilikuwa nimejaribu kusaidia yeye.
Ulikuwa umejaribu.
Sasa si ukiamua kusaidia unasaidia tu, bwana kuitisha sasa.
Nilikuwa nimeamua kusaidia lakini amenichokesa saa hii. Saa hii amenichokesa.
Usichoke na mimi.
Hata nyinyi mkiangalia tu vizuri.
Usichoke mama Njeri.
Huyu mama nilikuwa nimesaidia. Saa leo hii viti ni mimi nabeba mkiwa hapa. Mkijionea tu na macho.
Wanataka kubeba hizi viti.
Nataka kubeba hii vitu, hata hii nyumba mimi nataka hapa.
Hizi viti ni zake.
Sasa mimi sina deni na nyinyi. Lakini saa hii nataka saa hii anaweza toka.
Atoke aende.
Atoke aende. Nilikuwa nimemwachia hii nyumba ikiwa mzuri. Saa hii ona, angalieni. Hebu angalia. Angalia hii nyumba vile iko. Angalia. Hii ni gharama, hii ni gharama ingine.
Madamu, ilikuwa hivi nyumba.
Haikuwa hivyo. Hiyo iliharibika wakati wa nini wa mvua.
Hii ni gharama ingine saa hii ameniongezea.
Oh, so inanyeshanga ndani.
Na mnajua hii gharama ni nyinyi mtalipa. Hawezi toka kwa hii nyumba yangu kama hajanitengenezea.
Lakini si hata wewe hujamtengenezea. Unasikia inanyeshanga wakati wa mvua.
Hapana, sio kunyeza. Ni huyu mama careless. Huyu mama ni careless hata ukimwangalia hivi. Hii ni careless. Kulingana na hii nyumba, hii nyumba maji inaweza haribu aje huku manusu manusu.
Basi unajua nyumba huwa inanyesha.
Hapana, hiyo nimekataa.
Unataka kuniambia
Hii nyumba inanyesha.
Hii ni careless ya huyu mama.
alikuja na jembe hapa akachibua.
Ama trakta.
Hata pale ni maji. Hata hapa ni maji.
Maji.
Hata hapa ni maji ilikuwa inanyesha.
Hawa ni mafundi wa kutengeneza hii floor vizuri.
Hapana, hapana.
Si ndio?
Hii ni floor kutengeneza vizuri.
Si unaona director huku mpaka inanyesha huku.
Uangalie huku uone ni watoto wamechimba.
Mvua kukinyesha
Hapana.
Kwani watoto wanaweza rukarukia
mvua.
Wacha kublame mama.
hapa, wanaweza rukarukia hapa.
Ama pia unataka ulipwe floor?
Watoto wanaweza rukarukia hapa akiharibika.
Hapana, hata hii hapana nyumba, na ndio unaonaga nyumba inakuwaga na deposit. Hii? Sasa hii floor inastahili mwaga. Hebu angalia huku ni kama kuchimba alikuwa anachimba hii masimo. Hebu angalia.
Ndio tunauliza mtoto anaweza rukaruka hivi mpaka achukue.
Hapana, we wacha kuingilia biashara zenye sio zako. Mimi nataka kulipwa. Hebu ingilia biashara zako hata wewe na usiniletee hata wewe kijana. Usiniletee.
Wewe uko na kisirani wewe.
Hebu nyamasisha. Hujui ile gharama nilitumia nikijenga hii nyumba. Hujui? Wewe ni kuongea tu unaongea. Umesaijenga yako? Wewe hata choo pengine hujachimba. Wewe sasa mumeona ile gharama iko huku? Hebu angalia gharama yenye huyu mama yenu ameleta.
We.
Kusema ukweli.
Mama Njeri tulia.
Hapana.
Jesus Christ. Jesus Christ.
Hapo hapana. Hapo hapana. Hebu angalia dirisha ndio hii, kioo hakuna. Hii nyumba nikikupatia ilikuwa mpaka na vioo.
So mimi nakuuliza. Sasa unataka kupigana
Mami, ona
Hapana.
madam?
kila wakati tumeleta vitabu mtoto asome.
Kwani unataka kufight?
Ona hata kuna vitabu mtoto atosome, alafu uanze kuchukua vitu.
Hapana.
Unataka asome chini.
Watoto ni wake.
Si hata uhurumie watoto.
Watoto ni wake. Watoto ni wake.
Mpaka mtoto utasema hivyo.
Mimi hiyo biashara zenu sitaki. Nakwambia angalia we kijana, hata unaniletea sana. Hebu angalia dirisha mpaka dirisha kioo hakuna. Zote ameharibu nyumba yangu yote. Hii hata hii tu nyumba, hata hiyo pesa mlinilipa hata iwezi toshea kutengeneza hii nyumba. Hebu angalia, na bado mnakimbia na pesa yangu ya maji na ya stima.
Kisirani uko nayo.
Sio kisirani.
Hatujakimbia
Sio kisirani. Huyu mama nimesaidia yeye muda mrefu sana. Lakini anitabui. Hana heshima.
Na kwani
Baadaye ni kuniongelesha vibaya.
Mungu hajakusaidia kwa muda mrefu?
Sikatai amenisaidia.
Wanga na kulipisha.
Hata saa hii bado amenisaidia, ni yeye amenifikisha hapa. Lakini mambo ya Mungu na ya hapa hebu kwanza tuache. Wachana na mambo ya Mungu kwanza saa hii. Wacha kwanza tushughulike na hizi. Tushughulike na huku. Viti zangu nabeba saa hii. Amenunua yake. Si unaona yake amenunua? Si unaona yenye amenunua? Ameshindwa mpaka na kumaintain. Hebu angalia yake ndio hiyo.
Madamu, ulinunua hivi ama ulipewa?
Hii ni yake.
Nilinunua hivyo.
Hii ni yake hii sasa ndio amenunua.
Uliuziwa how much?
Niliuzia 1000.
Ananunua hii anaharibu yangu. Sasa mi zangu nabeba, yeye abaki na zake.
Si basi ubebe uende.
Mi nabeba zangu sasa. Mimi zangu
Sasa unapeleka wapi?
Sasa
Na zitakusaidia na nini?
Ata itanisaidia na nini? Nilikuwa nimempatia na roho safi.
Kwani kwako
Lakini nimeona saa hii aharibu viti, aharibu nyumba, ni nini mzuri yake?
Kuja.
We ni yako ni gani mzuri? Eh? Ama ni masida ama ni nini? Nini baya na we?
Fanya aje?
Shida ya nini?
Pale.
Eh?
Ni shida mingi. Unaelewa tu ile shida nimekuwa nayo from.
Baadaye last minute unaniletea watu wa kamera hapa wanirekodi. Sasa unaona? Eh? Sasa hao wenye umeleta waacha sasa nyumba yangu itengenezwe.
So, madamu unataka
Nyumba yangu itengenezwe. Mi nataka nyumba itengenezwe nilipo bili yangu ya maji. Ni hivyo.
Nyumba itengenezwe ulipe bili yako ya maji.
Si ndio? Sasa wewe hata kama ni wewe, hata kama ni kwako, hata wewe umeshailipa nyumba, si ndio? Deposit inakuwaga ya nini?
Si nilikulipa pesa jana.
Ah ah. Ah ah. Unajua hata sikuwa nimeingia huku nikaona vile huyu mama ameharibu nyumba yangu. Sikuwa nimeona vile huyu mama ameharibu nyumba yangu.
So madamu, hii nyumba ilikuwa hivi ama ni imeharibiwa na maji ya mvua?
Ah ah. Ah ah, hebu angalia juu yako.
Mwaga inanyesha wapi?
Hebu angalia hapa ni wapi hii mabati ni wapi unaona inanyesha?
Angalia.
Maji haiwezi toka huko, mabati inaenda hivi. Haiendi hivi.
Si hata hapa naona.
Kwa hivyo wacha kutetea huyu mama.
Kama hii hata haiko straight.
Hapana.
Inamwaga maji vizuri sana.
Kuna mwaga maji.
Wacha kushida ukitetea huyu mama wewe. Na uache kunisumbua. Jana unisubue na leo tena umeanza kunisumbua.
Madamu nyumba.
Hapana, hapana.
Hebu angalia hata Mimi si fundi wa
Simtengenezei. Mimi nataka kwanza ahame. Mimi nataka ahame. Nataka ahame. Hata kama nyumba iko hivyo nataka ahame. Na akihama ni lazima munilipe hii pesa yangu. Kuhama ahame.
So unataka ahame?
Nataka ahame. Mimi simtaki kwa hii nyumba yangu. Ahame na akilie bilu zangu, vitu zangu.
We. Kwa nini unaleta mambo mengi?
Hapana. Sitaki tusubuane na yeye tena. Nimetoseka na yeye.
Unateka advantage juu ako na shida?
Hapana.
Huoni kama Mungu anaweza tumia njia nne kumsaidia na maisha yake isonge?
Ni sawa, sikatai, lakini wacha nikwambie, hata wewe nimekuuliza. Deposit inakuwaga ya kusimamia mambo kama hii. Sasa kama hii, unaona makosa yenye alifanya kumtafuta akamleta kwangu. Akaona hatuwezi ongea na yeye, akatafuta makamera ikuje wapi?
Lakini
Hata saa hii ninakosea sana kuongea mbele ya kamera. Hii sio kitu ilikuwa tuongee mbele ya kamera.
Si alikuwa analala kwa street?
Hapana, sitaki kujua mahali analala. Lakini kitu ya kwanza akakosea kumuita. Kwa hivyo mashida yake yote, mizigo yake yote, hebu bebeni. Hebu bebeni tena tusisumbuane. Mimi nataka kuenda, niko na kazi nyingine. Nataka kuenda. Hebu tumalizaneni niende.
Sasa tunapeleka wapi vitu?
Hebu tumalizane niende na tusisumbuane na wewe. Tusisumbuane hata sekundi moja hivi, tusisumbuane. Hivyo tu. Yeye alifanya vizuri akaleta watu wakame. Basi. Sasa hebu ongea na wao, unilipe mimi pesa yangu niende. Na uharakishe. Hebu harakisha. Wacha kujifanya hapa ate unalia. Hebu harakisha. Sasa huyu mama anajifanya analia hapa mbele yenu. Eh? Unajifanya aje hapa ate unalia mbele yao we mama? Eh, ni wewe nauliza. Unajifanya aje hapa unalia?
Haki mama Njeri, elewa tu. Utalipwa hizo vitu.
Hapana, stoki hapa. Hapana, stoki hapa.
Kubeba vitu watoto wafanyia.
Ah ah. Ah ah. Stoki hapa. Saa hii na mniharakishe. Please.
Watasomea wapi?
Hebu niharakisheni. Niharakisheni tu please.
Mpaka watoto wapate. Kujani toto. Kujani, kuja.
Hapana, niharakisheni.
Kujani tukae pale nje. Si vizuri kufanya mama hivi mbele ya watoto wake. Na unaona watoto Kujani, twende, twendeni pale.
Hapana, hapana, hapana.
Twende.
Hapana. Wacha kujifanya unalia. Hebu niharakisheni mimi niende.
Mama sawa.
Niharakisheni niende. Tafadhali. Nataka kuenda. Nataka kuenda. Nataka kuenda. Si uongee na watu wako, si ni wewe uliwaleta?
Ah ah, si ni wewe uliwaleta?
Utanini baadaye, wacha kwanza watoto waingie shule.
Hapana. Ah ah, ah ah. Si ni wewe uliwaleta?
Unaona hatukukosana hapo pengine.
Hata hii nyumba leo sikudanganyi ati mnalala. Hata ulie nini, hata ulie maziwa, hii nyumba hamulali. Na sitaki kujua. Hata ulie maziwa hapa hii nyumba ulali. Na hao watoto wako, hebu tokeni.
Mama Jerry, why are you doing this to these people?
Yes.
Kwa nini unawafanyia kitendo ya unyama?
Hapana. Hapana.
Why are you doing that?
Mi nafanya ile inastahili.
Kwa nini unawatesa?
Siwatesi. Ni haki yangu.
Why are you doing that?
Ni haki yangu. Mi naitisa haki yangu. Unaona?
Kwa nini unawatesa? Mimi sikatai, ni haki yako.
Naitisa haki yangu.
Lakini fanya aje?
Unaona saa hii? Unaona saa hii?
Sikiza Mama Jerry. Wacha nifanye hivi. Please. Nakuomba tu kwa respect. Wape tu leo, kesho na kesho kutwa.
Hapana.
Sikiza, nikwambie.
Ah ah, ah ah, ah ah. Mi sio wale watu wa kusikizwa. Nilichoka na kudanganywa. Ukiniangalia hivi mimi ni mtu wa kudanganywa. Uniangalie tu vizuri. Mi sio mtu wa kudanganywa. Hiyo time nimeshapita.
Elewa tu mama.
Ah ah, hiyo time nimeshapita. Time ya kudanganywa imeshapita.
Patie tafadhali.
Kama ni baya ni baya. Kama ni baya ni baya. Kama ni baya ni baya.
Please, of your kindness.
Hapana, hata ukijaribu nini?
Please of your.
Hata ujaribu nini? Siwezi sikia. Nimefika mwisho. Ukiona nilikuwa nimefukuza waende nje, wewe ndio ulituma nifungue hii nyumba.
Wewe achana na mama, mama nikugonge.
Hapana.
Hapa wewe.
Enda, si nimwambia mcheze pale.
Mm.
Una mpaka mtoto amekasirika mama.
Ni sawa, hakuna shida. Mi siogopi. Wewe mama, hebu jua vile unafanya. Sahi.
Nipatie hizo masiku 200.
Nimekwambia wacha masiku.
Tafadhali.
Unaona mpaka leo hii. Hebu angalia ni saa ngapi saa hii? Ni saa 10:10. Hii nyumba saa hii hulali.
Sasa nitalala wapi?
Sitaki kujua mahali utarudi mahali ulikuwa.
Tena nikalale kwa street na watoto.
Unaona mahali ulikuwa? Uko ndio unarudi leo.
Mama Njeri.
Hapana.
Kwa nini unatake advantage?
Hapana.
Kimbia pale venye nimepumua vumbi yake.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Kuko na kitu nataka uelewe. Unaona? Shida zake nilikuwa nimezibeba lakini nimechoka. Hata mimi niko na masida. Unaona? Kwa hivyo juu nimechoka na masida yake, wacha kwanza mimi tumalizane sasa nibebe mashida yangu. Tumalizane leo, atoke aende, sasa mimi nikae na mimi nikisofu mashida yangu. Yes.
So guys, let's support this family. Ndio hata maadui wake waibike.
Sasa mimi nimekuwa adui tena. Nimekuwa adui tena. Si unaona sasa unatuma mpaka niitwe adui?
Wewe si
Hapana, hapana. Sasa hii nimekuwa adui juu ya property zangu. Vitu zangu ndio ninatuma niitwe adui. Hapana.
wewe si.
Basi fanya aje? Wacha nikwambie.
Mimi usiniambie kitu. Hata wewe sasa sitaki kukusikia. Umeniita adui. Sasa mimi ni adui ya juu ninaitiza mali zangu, sasa mimi ni adui.
Sikiza nikwambie. Mimi sijasema hivyo.
Hapana.
Nimesema watu wa support this woman mpaka maadui wa hii familia waibike.
Kama ni baya ni baya.
Sijasema ni wewe.
Mimi ndio umeita adui juu mimi ndio namdaisha.
Si wewe tu.
Hapana, wacha kujifanya ati mimi sijui Kiswahili. Mimi ndio umeita adui juu ninaitisa pesa zangu. Hebu wekelea vitu zangu hapa niende. Hata sasa sidiru na wewe, nadiru na huyu mama. Tumezubuana na yeye la kutosha. Hebu.
Mama Njeri, unajua mimi sina lolote.
Hapana.
Ni understand tu.
Haya.
Director tena tupeane school fees wala.
Sikukataa.
Sasa nitashida kama nime
Nipatie siku 3 4.
Ni sawa basi. Ni how much?
Si amekwambia? Si amekwambia ni ngapi?
Niko na 5K sasa.
Mimi sitarudia. Please tafadhali.
Mami, si utupatie tu hata kama ni kesho.
Sirudi.
Pia sisi tunasaidia mami, si tunamjua
Wacha nikwambie,
Nauliza.
hata sio familia yetu.
mimi nataka nikwambie, hebu nisikize, nisikize tu.
Nauliza. Amemwambia ni pesa ngapi?
Amesema umesema 3K maji na stima.
Amemwambia ni pesa ngapi? Si yeye ndiye anajua mahali alimtoa ndio mkuje kwangu. So munilipe ndio mtoke kwa hii nyumba.
Bazenga. Mimi nimekwambia mama.
Hata mniambia nini?
Sikiza nikwambie.
Hata nyinyi saa hii, hata nyinyi saa hii naweza sema hamtoki kwa hii nyumba.
Mimi sina pesa. Nategemewa kupewa ndio nisaidie.
Saa hii hata naweza pigia polisi simu hapo wakuje. Hata nyinyi mmeanza kunisubua. Hata nyinyi naweza sema sijui, hata nyinyi simjui. Mimi simjui nyinyi.
Hata sijui mnaigilia hii mambo yangu ya nyumba na nini? Sijui.
Sasa acha basi sisi tukutumie hiyo 5K tuende. Kutumie hiyo 5K.
Hey. Nimemwambia hata nyinyi saa hii mnaweza kosa kutoka kwa hii nyumba.
Mama Njeri,
Sisi hatuna shida na wewe.
Hata nyinyi hebu usizide ukienda.
chukua hiyo yenye iko.
Hapana, hata nyinyi naweza
Mpaka kuenda unanizuia.
Hata nyinyi hamtoki. Sasa unajaribu kuwapita upite wapi?
Kwani huyu ako na nia gani huyu?
Unajiona kijana uko na nguvu kuniliko?
Kwani madamu
Eh? Hebu angalia mwili yako kwanza na uangalie yangu. Hebu angalia yako kwanza.
we
Mama Njeri,
Ni nini?
huku ni wapi?
Na mkitaka niite polisi saa hii mimi nitawaita. Mimi naweza waita juu ninaona saa hii ni kunisubua, mnanisubua. Niko na kazi mingi sana naweza fanya, lakini nyinyi tu ni kunisubua bure. Niko hapa na nyinyi. Mimi naweza itana tu saa hii. Juu hata nyinyi mseme mahali mlitoka.
Mama nani? Basi wacha tukuachie nyumba yako basi. Mama nani, twende. Mungu ataleta njia. Kama umeona hivyo ndio ya maana, ni sawa. Funga nyumba, pesa itapatikana na nitakuja nikulipe.
Tokeni. Hebu tokeni. Tokeni.
Kai, hii ni maisha gani bro?
Tokeni.
Na hata wewe utafanywa hivyo na Mungu.
Ni sawa.
Twendeni, twendeni Mungu.
Hata Mungu anaweza mambo mingi sana.
Chukua hizo, acha chukua hizo uniform. Hii uniform hatuwezi acha.
Hata hivi hakuna kitu mnaenda nayo kwa
Uniform tunaacha aje?
Goja bro. Mungu atatupea pesa. Si amekataa 5K.
Uniform tumechukua saa hii, anachukua ya nini na tutaleta pesa?
Nimesikiza.
Kuna ma uniform ni yenu sasa.
Usilete fujo. Madam, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Hata mimi niko na watoto wanaweza vaa hiyo uniform.
Sikatai. Si ni balance ni 3K imebaki.
Ate 3K.
Najua hiyo pesa inapatikana.
Si ni 5K hii tuko nayo 3K.
Niko na 5K hapa, wacha nikutumie nikatafuta 3K. Sawa?
Haijaku, ai hapana. Na furo. Na furo, hebu angalieni huku.
So niambie unataka.
Hebu angalieni.
Sikiza basi.
Hapana, hebu angalia, hebu angalieni huku. Nataka tu uangalie. Hebu tu muangalie.
Si hii ni shida ya drainage, kwani ni shida yake hii?
Hapana. Hebu angalieni tu mama vile amechafua huku kwangu. Hata mkisema ako na mashida. Kwani mashida yake imekuwa mingi aje mpaka huku? Hebu angalia.
Sitaki tuongee mingi, wacha niende nikatafute pesa nikuletee, sawa?
Sawa, nyumba wacha ikae hivyo. Wacha sasa.
So my fans, twende kwanza wakae studio. Wakae studio kidogo.
Watoto hata hawana sweta, si wangebebewa na sweta moja.
Twende.
Ama tuanue hizi. Hizi ni baridi.
Hebu edeni, hebu edeni, edeni, edeni.
Hizo ni baridi.
Hebu edeni, hata sijui ni nini mnafanya kwa hii compound yangu. Tokeni.
Sawa.
Tokeni.
So, ako wapi huyo kijana?
Sawa. Kakwambia kengine kakubwa.
Ameenda kujificha kwa gari.
Twende na wao studio, director.
Hii maisha yenu.
Twende na wao studio tutafute hiyo pesa, tukipata tutakuja tukumlipe, si ni sawa?
Na mnaweza subua mtu.
Wewe si rudi huko kwani watufuata?
Hapana. Hapana, sirudi.
Anaishi na huko acha aende.
Sirudi. Mimi ni pesa nataka. Mimi edeni. Bora mkuje na pesa.
Sawa.
Sawa tu Mama Njeri, kwa
So our fans, I hope mmeona venye kumeenda. Huyo madam ame take our advantage and we can't do anything. So guys, mi nawaomba tu, let's support this family. Mi uwezo wangu ni kama umeisha kabisa, nimeishiwa. So naomba kama uko hapo unawatch hii video, please just support. Our support line number ni 0707967032. Jina ni David Muigai Kimani. Just support them please with what you have.
Kujani ingieni hapa.
God will bless you. Wacha waingie kwa gari.
Kuja mwingie hapa.
Nani fungua? Ingieni tuende.
Shika funguo gari mimi hapa.
Kati hapo.